Kabisa.
Sawa sawa.
Sasa tuingie katika yale maswali yetu mawili ya mapenzi. Leo ni mepesi sana. Leo ni mepesi sana.
Sawa.
Bwana Jiki, naomba kuuliza swali.
Niulize.
Kwa uzoefu wako eh? Ningeomba kuuliza, ni bora kuwa na mtu unayempenda lakini anakutesa kihisia au kuwa na mtu anayekupenda lakini wewe humfeel kabisa?
Wewe unamtesa kihisia.
Yani ni sawa, ni bora kuwa na mtu yani wewe unampenda lakini yeye anakutesa kihisia. Unampenda kweli lakini anakuumiza sana kila wakati, maneno yaishi, ama kuwa na mtu ambaye yeye ndo anakupenda lakini wewe kabisa humfeel, yani una hisia naye.
Sasa unaulizaje?
Naomba nikuulize sawa kabisa. Nimekuuliza kwa uzoefu wako ni bora gani bora hapo?
Wajua, ikiwa wewe ndio unayeumizwa,
Wewe unaumizwa lakini unampenda,
lakini unaumia.
Unaumia.
Hakuna ubora wowote hapo. Hakuna ubora wowote.
Bwana Jike, si unajua yani hata
Yani nakupenda, nampenda binti.
Ndio.
Lakini huyo binti hanipendi. Sawa eh?
Ehe.
Yani namfanyia kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu namfanyia. Lakini yeye anafanya kila sababu, anatoa kila sababu ya kutonifanyia mambo ya mapenzi.
Ndio.
Yani kunileta karibu.
Ama hata kama yuko karibu na wewe inakuwa ni ile lazima ni yako, lakini lazima ubembeleze sana. Kama ni kuonana lazima ubembeleze sana mara moja moja. Yani hana ule muda kabisa na
hali hiyo ni hali ngumu sana kaka Juma.
Ndio.
Manake binadamu ameumbwa kiasi ya kwamba yaliyoko moyoni hayaonekani, Hayako nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hujui kwa nini hakupendi. Na utakuwa wewe labda unatia bidii ukidhania kwamba kuna siku atageuka na aweze kukupenda.
Ndio. Aha.
Ni hali ngumu, hakuna afadhali.
Aha. Ndio.
Ile kitu ambayo naweza kushauri,
Ndio.
kama wewe unapenda na upendwi, ya? Madhara yake ni makubwa sana.
Aha.
Unaweza kupata shida ya msukumo wa moyo, wa damu ambayo itakufanya uwe na maisha mabaya, uwe mgonjwa na mambo kama haya.
Ndio. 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 Aha.
Maana utakuwa unajiuliza. Yuko mmoja hapa ameingia hewani, sijui tumsikize.
Sawa. Msikize.
Haya. Halo Kididi. Ah, huyo amerudi.
Wanaambiwaga hatuna one. Sasa kama hakuna one unajua huwezi pokea.
Hakuna one.
Hakuna.
Ajipange.
Ajipange.
Ajipange ndio arudi. Sasa mimi nasema hivi, haya maisha ni mafupi.
Ndio. Ndio.
Jamani, kila binadamu ako na thamani. Kila binadamu ako na thamani.
Ndio.
Ukiona umefika mahali ambako wewe hukubaliki, usijiumize moyo.
Ndio.
Chukua muda tu.
Mhm.
Hakika kwa wakati wa Mungu, kwa wakati unaofaa, utakuta Mungu amekuletea yule wako ambaye utampenda naye atakupenda kama vile mimi ninavyopendwa na mimi ninavyopenda.
Ndio. Aha. Sasa Bwana Jike, kwa hivyo huyu ambaye ananipenda mimi lakini mimi simfeel.
Naam. Ndio.
Tutumie mfano tu ni mwanadada. Mwanadada ananipenda mimi lakini mimi simfeel.
Ndio. Ndio.
Na kuna yule dada ambaye mimi nampenda lakini yeye hanifeel.
Ndio.
Kwa hivyo yani unajua ukikaa na huyu ambaye anakufeel, ambaye wewe umfeel, ina maana kwamba unaweza mcontrol. Ukimwambia kuja kwa nyumba, chap chap. Ukimwambia sio fanya hivi nifulie.
Si mapenzi hayo, huo ni utumwa.
Lakini si amenipenda?
No, amekupenda. Sasa wewe wachukua advantage ya kwamba wewe unaweza mtumia vile unavyotaka, maana unacheza na hisia zake. Yeye hisia zake ni kwamba anakupenda kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote, na kwa dhana zake zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ameshakuchukua ndani ya moyo wake.
Aha.
Ushaona?
Ndio.
Ni vyema umweleze wazi bayana.
Ndio.
Mwambie bwana, mimi ijapokuwa wewe wanihisi hivi, lakini mimi kusema la kweli mimi siko katika hiyo nafasi.
Ndio.
Na nitakuumiza.
Sina.
Utaumia, manake kila unachojaribu mimi kwangu mimi sikioni. Ushaona?
Ehe.
Yeye utakuwa umempunguzia, atasikia uchungu, atakuona mnyama, lakini umempatia fursa ya yeye kujirudi nyuma na kujiuliza maswali na kuweza kuenda kuanza kutafuta mwingine.
Ndio. Ndio. Mwingine ambaye watapendana naye.
Because there is no vacuum in this world. Wewe ukishaondoka tu moyoni mwake, lazima kutakuja mwingine.
Ndio. Kwa hivyo Bwana Jike, hata wewe ukipata kabahati ka mtu ambaye anakupenda kabisa na wewe umpendi, Bwana Jike unakaachia tu hivyo, unamwambia kwamba mimi sitaki story. Wewe sasa wewe.
Kwa wakati ule nitakuwa namweleza hivyo kwamba mimi siwezi.
Utamweleza lakini hatakaa mbali.
Yeye nitamweleza.
Lakini hatakaa mbali.
No, no, no. Hivyo ndio tunamfunguana.
Ah.
Hiyo sasa nikimwambia Samahani, hisia zako nazielewa, lakini kulingana na mimi hatuwezi kuingia katika hiyo hali.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Kama nikiingia sasa, kama swala la kujamiana, nitakuwa na kujamii, nitakuwa na kutumia wewe mwili wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unajua vile Biblia inasema, kitabu cha Mungu kinasema mwili wa mtu ni hekalu la Mungu.
Ndiyo.
Kwa hivyo wewe ukienda kujamia mtu kwa kuwa yeye ana unyonge wa kwamba anakupenda, wewe ndio umetenda dhambi.
Ndiyo.
Wewe unayemjamia ukijua kwamba humpendi, wewe ndio umetenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hapo.
Kwa nini kufanya jambo ambao unacheza na hisia yake ukijua mbele hakuko, yani wanasemaje, mbele iko Mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
Wewe unajua mbele haiko sawa.
Alafu
Unajua there is no future. Hakuna mahali tunasonga.
Ndiyo.
Lakini mimi nataka kukutumia. Sasa ule wakati mimi nakutumia, kuna yule labda Mungu amempangia awe wake ambaye yeye hamkubali kwa ajili ya nafikiri ya wewe utakuwa.
Ndiyo. Aha. Hapo bwana
Kwa hivyo utakuwa umemkosea.
Hapo Bwana JK umenifunza kitu.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hawa ambao naonaga hawa waumini hawa. Mimi Bwana JK tena nitangaze kanisani rasmi.
Useme kujeni mchukue mikia yenu.
Niwaambie tu yani roho safi, nawaambia roho safi Bwana JK.
Warudishie mikia yao.
Sababu hizo dhambi zote Bwana JK. Ah, hizo dhambi hazita.
Kama utakuwa na super glue, uende ubandike mikia wenyewe.
Warudi vile walikuwa.
Warudi Malishoni.
Sawa.